Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho Tanasha Donna Oketch amekiandika kwenye akaunti yake ya Instagram baada ya kuposti hiyo picha ambayo inaonekana hapo. So Tanasha Donna Oketch ni kwamba bado anazidi kutuonesha ni jinsi gani ambavyo siku yake ya White Party ambayo ilifanyika tarehe 11 mwezi wa 12 mwaka huu 2020, nadhani ni juzi tu hapo.
Ilikuwa ni juzi ya.
Anazidi kuonesha kwamba ni jinsi gani ambavyo siku hiyo imebaki kama kumbukumbu katika maisha yake, imebaki kama kumbukumbu naweza nikasema kwamba labda likawa ni miongoni mwa show kubwa ambazo Tanasha amezifanya toka alipoanza kujua mziki wake.
Kabisa. Ashaye kufanya. Kweli. Mziki. Kweli. Kwa sababu tukiangalia toka mtoka kwa Mondi akaja huku, akaja akaenda Kenya, alipiga perform, aliperform ile ilikuwa si ni nini, watu wengi pale nje, ilikuwa ya bure bure.
Ya watu wengi wengi ile. Yeah.
Kwa hiyo hii hapa inaweza ikawa kubwa ambayo ilikuwa ina viingilio yeye kama yeye, afu na viingilio juu.
Ya kwake ilikuwa inamuhusu yeye. Na viingilio juu.
Yeah.
Naona kwa hiyo kwa kweli ndio maana kitu hichi bwana kimebaki kama historia katika maisha yake kwamba bwana katika kutoka toka kwangu, hata akija kuwa sasa huko kama Cardi B, akija kuwa kama Nicki Minaj huko, na atakuwa anasimulia bwana kwamba bwana mimi show moja fulani hivi ambayo nilifanyaga nikaikubali ni ya White Party ya Tanasha Donna All White Party.
Kweli. Yeah. Yeah, ilikuwa ni ya white party. All white party.
Sasa Tanasha baada ya kupost hizo picha bwana, huo ndo ulikuwa ni mvao wake ambao alivaa siku hiyo. Naona kavaa tu kitop, akavaa na kofia nyeupe, kavaa suruali nyeupe nini, naona hapa hadi kacha nyeupe, kile kidali nini hiki necklace,
Viatu ile ya shingoni.
nini hiki kinaitwa sijui kinaitwa
Sijui mimi ya mambo ya wanawake.
na chenyewe ni cheupe, kiatu cheupe. Tanasha naye nali suruali ya jeje
Bonge la straw yani, bonge la suruali.
sio amefunika kiatu kabisa.
Kama la kwenye bwa la Mondi. Au alimwambia vaa, au alichukua kwa mume wake, mzazi mwenzie, chukua hili ukapigie hiyo kazi. Lile la Mondi lile ambao amechezea kwenye wa usiniguse usinitachi. Inawezekana ndo hilo.
Sasa Tanasha baada ya kuposti hizo picha bwana, akaja akaandika kwamba still can't get over and, kwamba still can't get over the amazing energy on this day. Oh, my crew and I surely danced the night away on that stage. Hapa kwa Kiswahili Tanasha Donna Oketch anasema kwamba kiukweli siwezi kusahau bwana amazing energy, nguvu ambayo ni ya kushangaza tuliyokuwa nayo siku hii. Sasa kwamba mimi pamoja na watu wangu au crew yangu ile, watu wangu yani, sema kwamba kwa kweli tulidansi kwa pamoja katika hiyo stage. So hapa Tanasha Donna Oketch kitu ambacho anajaribu kukielezea ni kwamba siku hii bwana hawezi kuisahau jinsi ambavyo walikuwa na energy kubwa, walivyokuwa na furaha, yeye pamoja na crew yake walicheza kwa pamoja, walienjoy kwa pamoja na nini na vitu kama vile hivi.
Walicheza. Ya perform. Okay. Sure.
Tanasha anajua kucheza kweli? Tanasha kata kabisa maono.
Sijajua sasa ndugu yangu kucheza.
Kuna ka video fulani hivi alipostiki kipindi fulani hivi, anakatika kweli kweli, alafu alikuwa kama kwenye barabara fulani hivi amejifunga ka kitenge, Tanzania watu wa Nigeria, alafu akawa anazungusha.
Anakata. Watu wakamwambia ya, watu amejifunga kitenge afu akawa anazungusha, azungusha nyonga, zungusha, zungusha.
Sema Tanasha akiamua kuzungusha kiuno ni moto.
Anaweza bana. Wadada wote. Wadada siku hizi ni, ila kuna wengine mizigo, kuna wengine hamna kabisa, yani anajaribu lakini ngoma haizunguki.
Nashangaa Juma Lokole anavyosema eti kiuno cha huyu mdada kigumu.
Sio kwa namuonea wapi?
Kwani muonea wapi Juma Lokole?
Kana ndo piga chabu hao, ni nyumba wanaingia usiku.
Wanatembeaga na vigoda. Wanafika wanaweka dirishani, anaanza kuchungulia.
Ameweka mgo, anaanza kuchungulia kwa chumba cha Mondi. Jamani, ni hatari bana.
Sasa Tanasha Donna Oketch baada ya kuandika hivyo, watu ni wengi ambao wamekuja kucomment. Kwanza hapa anasema kwamba I miss it, akaweka kimoja fulani cha kulia. Mwingine anasema kwamba you really shaked it girl, my pretty girl who work preta. Tanasha Donna Oketch akaja akasema wewe, kwanza kwamba awote, kwanza kwamba I like how you dress, unique and cool girl, I love you. Kwanza kwamba shake the Tanzanian English be the earest. Umeingia sasa kwamba weka video tuone, wacha tu maneno maneno mingi Tanasha Donna Oketch.
Aweke video za
Weka video tuone, acha maneno mengi mengi. Sasa baada ya kuandika hivyo naona watu design kama hawajafurahishwa na hicho kitu, wamemind kwamba aweke video ili we.
Wamemind ili weje.
Alafu nasema wacha maneno mengi mengi.
Okay.
Manake kama ulishindwa kwenda, utamlazimishaje mtu aweke video?
Wanataka waone. Unajua kuna watu wengine walikuwa na pia hiyo niliona kwamba mmoja posti show ile show, yani watu ukiwa wamekaa afu ukiwa na perform ile, si unajua kwambia tunataka tuone show, tunataka nice, na huyu alikuwa anamaanisha hicho kitu kwa wanataka waone.
Sasa baada ya huyu hapa kusema kwamba weka video tuone, wacha maneno mengi mingi, huyu hapa anasema kwamba hiyo ndo inatakiwa kuwa hivyo, unique. Wengine wanapenda ziwe all over Insta, ndio muanze kucompare, au sio? Anasema kwamba is good hajaeka. Anasema kwamba ndio asionyeshe kabisa, kwa sababu mko na maneno mingi sana kwenye Insta.
Kwamba anaonyesha tofauti na watu wengine, hataki kuposti, hataki kuweka video ili mpate pa kuongelea na kwanza compare kwamba kati ya huyu hapa na huyu hapa nani kafanya vizuri hii na hii na hii, kwa kama yeye kutulia.
Muanze kucompare.
Kweli.
Umegasa kwamba usionyeshe Tanasha Donna Oketch kwa sababu kwamba she have to show what she got. Hapo ndipo watu wataona uwezo wake and she will be invited into many shows. So akiwekea hiyo video itamsaidia yeye pamoja na mimi pia nitafurahi.
Okay. Kwamba ya kabisa kwamba unajua unapoposti show mtu anaona kwamba alijaza, kwa maana yake hata wale mapromota wanakutafuta kwamba sasa huyu hapa kweli anakubalika kwa watu.
Na point hii na yenyewe.
Kama alikuwa aliandaa show ya kiasi fulani cha pesa na watu waliingia, ndo hao wote unaoona.
Okay.
Kwa maana yake huyu mtoto huyu ni wa moto. Kwa hiyo inabidi tumchukue. Kwa hiyo yeye anajitangaza yeye. Unaona yeye maana kufanya vile ni kujitangaza wewe mwenyewe kwamba nakubalika.
Au Tanasha kujaza.
Wenda ndugu yangu hatujui. Maana unajua mtu ukiona
Lakini bado walikuwepo watu wengi.
Walikuwa pale kwa na yani ile watu wanataka waone kule, yani yupo stejini afu watu wako kule ndio wanataka waone.
Sio kipande kimoja kimoja.
Sio kipande kimoja kimoja, hapa Huyu Bahati si anapiga makelele na watu wake watano 10, nataka waone ile crew nzima tu, wo, wo, wo.
Kwamba hapa huyu hapa Bahati.
Ndio wanataka waone hivyo kwa sababu ile inampa yani inamuingiza kwenye masoko. Aendelee kutamba zaidi na watu wamtafute.
Okay.
Kitu point nzuri sana hiyo. Kuposti video.
Kwa kumbe kuposti video ni biashara ile.
Biashara yako tayari.
Ndio maana kina Mondi wanaposti kila siku, wanaposti, wanaposti, wanaposti.
Kila show, wakina Harmonize wote, wakina Alikiba, ameenda si Kigoma, ameenda wapi, anaposti show kwamba nimejaza hivi. Kwa maana hata watu wakiona wanasema, Alikiba kumbe ana upepo. Unacheka jaza hivi, alafu ni sehemu fulani hii. Kwa hiyo inabidi tumchukue Alikiba. Unaona? Kwa hiyo ndio kwa yani unajitangazia biashara yako. Ndio biashara yako hiyo. Sasa biashara yako sipo brand, maana yake itaendelea kuonekana ipo chini. Kwa hiyo ni vizuri sana aliyomshauri huyo dada aliyomshauri Tanasha.
Huyu hapa sasa kwamba inaonekana huyu hapa sasa amekuja kumjibu huyu aliyesema kwamba aweke video ili aweze kupata, aweze ku be invited kwenye show nyingi. Sasa anamwambia kwamba inaonekana, huyu hapa akaja akamwambia kwamba inaonekana wewe ni mgeni kwenye social media. Sasa kwamba it can build or destroy you. Ukimpenda utaenda kwenye show. So huyu hapa amekuja kumwambia kwamba inaonekana wewe ni mgeni kwenye mitandao ya kijamii.
Okay.
Akiposti show yake inaweza ikamjenga au ikabomoa.
Ikamharibu.
So ukimpenda utaenda kwenye show yake, lakini mimi nadhani kumbomoa haiwezi. Sema tu itamjenga kwa ukubwa, kwa sababu kama show alijaza,
Kama alijaza maana yake ndo kuongeza.
Anasifiwa.
Kwa hiyo anakuwa kumbe yuko vizuri huyu, watu wamejaa.
Masifa. Yuko vizuri. Hey.
Ndo kwanza kaanza mwaka huu ndo umekuwa wa mafanikio kidogo kwake. Cheki wamejaza show. Kwa watu na watu anapanua wigo.
Yeah.
Anakaribisha watu kwa ajili ya kumchukua.
Weka komenti yako hapo chini na sisi tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati.